One Day Yes TV Online. Sisi.
Huu ndio utambulisho wangu kwamba mimi ni mzawa wa kifalme, alinijua tangu mawazoni mwake, alishanichagua niwe wa upande wake. Ugumu wa changamoto zinazonikabili hautoshi kubadili mawazo Mungu anayoniwazia. Kwa imani upo wakati ambao mema mliyopanga yatatimia, maana sijaandikiwa. Yani ndo kama hivyo jamani.
Bana yeye ameupiga mwingi Mr. Kambarage. Julius Kambarage. Bana huyu ndo Julius Kambarage Nyerere, mwimba gospel. Matias, kufikia popote ulipo bana, kijana wetu wa nguvu sana, anatamani kuwa kama wewe. Pengine anatamani akipata nafasi ya kuweza kupata wimbo mmoja hata collab na wewe itakuwa ni vyema zaidi sana, kwa ni mtu ambaye ni best ya vile vile pia ni the first shabiki wako, kitu kama na hicho. So asante sana kwa kuweza kutusikiliza. Na wasalimu ndugu wapenzi kutoka One Day STV. Mtangazaji wako ni Fido Mafungu, mwanaume asiyekuwa na michepuko, chuma cha gusa unase. Au ukisikia Mr Vibration, tukiwa kwenye vikao bana, nitakiwa simu yako ije kwenye vibration. So nakukaribisha sana kuweza kuwa nasi toka mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Nyuma kamera niko na Sake kama Sake kwenye nani yake waga akosee kwenye ngo yake. Na leo niko na kijana wenu wa nguvu sana kama kumuona na magitaa, yani ashajitambulisha mwenyewe kama unavyoona. Kiutambulisho tu kwa mtazamo ni mwimbaji. Ataweza kutumia mambo mengi sana kumuhusu yeye mwenyewe, vile vile utambulisho wa jina lake, kitu kama hicho. Bana vipi?
Safi.
Mambo yanaenda?
Yanaenda kabisa.
Kama kawa?
Kama kawa kaka.
Kwa majina unafahamika?
Ndio, kwa majina huwa naitwa Julius. Ndio majina yangu hayo. Julius basi.
Unafahamika kwa majina ya Julius?
Yeah. Ndio.
Julius ni mtu gani?
Julius. Julius ni mtu fulani hivi ambaye si asijipenda sana. Yaani mtu wa watu. Ndo kama hivyo.
Julius ni mtu asiyejipenda, mtu wa watu. Kauli mbiu yako ni ipi?
Kauli mbiu yangu ni kupambana tu, never give up.
Never give up.
Yeah. Katika maisha kuna kukata tamaa, yani tunapambana hivyo hivyo.
Ya, Julius amesema kwamba katika kauli mbiu yake ni kupambana na maisha, never give up. Umesema ni kupambana, ndio. Hivi wewe unajihusisha na kipi hasa ambacho kinakufanya uonekane kama unapambana?
Ndio, mimi ni vitu vingi sana ambavyo vinanifanya ili nionekane kama napambana. Ndio, cha kwanza mimi ni mwimbaji, mwimba gospel. Ndio, cha kwanza hicho naimba. Na hata kuwa mimi naimba bado napambana pia. Unaona, pia kuna kazi zingine huwa nazifanya nje ya kuimba. Zipo tu hizo. Hiyo ni siri yangu.
Nje ya kuimba kuna kazi zingine ambazo huwa unazifanya?
Ndio kabisa.
Tukijikita kwenye masuala ya kuimba, maana hapa naona una gitaa kabisa. Umekwisha labda kufanya nyimbo ngapi hivi?
Kwa sasa katika grupu yangu, kwa sababu nina grupu, hivyo tumeshafanya wimbo mmoja ambao ndo tumefanikisha kufanya audio pamoja na video. Ndo kama ni huo wimbo mmoja, na kuna wengine bado tumeufanya bado haujatoka, lakini upo ndani.
Oh, una group?
Na group kabisa.
Na umesema kwamba mmekwisha kuweza kurekodi wimbo mmoja, video pamoja na audio.
Yes, yani tumesharekodi video na audio pamoja tayari.
Vipi labda kuhusiana na group lako linafahamika kwa jina lipi?
Ndio, group langu linafahamika kwa jina la Investigators Gospel Music. Ndio hivyo yani. Investigators Music Gospel. Yeah.
Inapatikana YouTube hiyo?
Ipo YouTube kabisa. Ukiingia tu YouTube andika jina kama hilo, Investigators Music Gospel, utatupata pale.
Bana, Investigators wanaomba muweze kwa subscribe hapo YouTube. Tayari wana nyimbo zao kule. Wana audio vile pia na video. So Mr. Julius.
Yes.
Ndio jina lako?
Yes.
Vipi labda kwenye huo wimbo wa Invest, nani huo wimbo wako wa kwanza ambao umeweza kuweza kunani kule, ambao umerekodi video pamoja na audio, una takriban kama siku ngapi huko YouTube?
Kwa sasa nafikiri umeshafanya wiki 3. Kwa sababu leo hivi ndio umetimiza wiki 3. Siku kama ya leo ndio tulioposti, ndio tumeweka mtandaoni. Ndio Ndo kama hivyo yani.
Siku kama ya leo.
Yeah, siku kama leo mida ya saa 3 hivi asubuhi. Majira ya huku kwetu Tanzania. Sasa hivi leo umetimiza nafikiri wiki 3.
Basi tukizungumzia kwenye masuala yako ya kwaya, maana umesema kuna kazi nyingi ambazo unaweza kuzifanya, vipi na masuala yako ya uimbaji? Upo katika engo ipi hasa kwenye masuala ya uimbaji? Wewe ni kama nani?
Katika uimbaji mimi ni kama vile mwalimu, ndo sehemu ambayo nimesimama kwenye group langu, kusimama yani kusimamia group langu na kufundisha tu kama hivyo, kuhamasisha ili tuzidi kufanya kazi. Kama nilivyokuambia, huwa kwenye maisha yangu huwa si give up sana. Kwa hivyo ni kupambana tu. Ndo nimesimama hapo kukaza moyo kwa wenzangu, tuzidi kusimama, tuzidi kupambana, na fikiri siku moja Mungu atajibu tu. Siku moja itakuwa yes kama mnavyojiita. One day yes, yes.
One day yes. Sisi ni one day yes.
Kama hivyo na sisi tunaamini katika hilo, one day itakuwa yes tu.
Bana Mr. Julius, umesema kwamba wewe ni kiongozi, wewe ndo kama msimamizi CEO. Vipi labda mpo wangapi ama una waimbaji wangapi ambao mnafanya nao kazi?
Kwa sasa au tuseme kwa sababu kipindi hicho tulivyofanya kazi, nilikuwa nimefanya kazi pamoja na masista zangu wawili, kwa sababu tulianza tu kazi yetu tu kama utani, unaona. Mimi huwa naimba, masista zangu huwa wanaimba. Siku moja tulijaribu tu kufanya kazi hapa nyumbani, tukapiga challenge fulani hivi. Tulipopiga hiyo challenge tukaituma kwenye mitandao, TikTok kule, watu wakaona, walivyoona wakapenda. Kwa hiyo kukajitolea mtu fulani akasema kwamba anahitaji atudhamini kwenye wimbo mmoja huo tuweze kuutoa audio pamoja na video. Ndio kama hivyo. Huyo jamaa alivyojitolea kweli akatuingiza studio, tukafanya audio, pia tukafanya mambo mengine na video nayo tukaiandaa, tukaitoa. Yani ndio ikawa kama hivyo yani. Sasa hivi sasa tulikuwa tunafanya pamoja na masista zangu, lakini kuna baadhi watu wengine walipenda hiyo kazi, kwa hiyo wakahitaji kuwa pamoja na sisi. Kwa hivyo tulichukua watu wengine tofauti tofauti na vile tulivyokuwa, kwa sababu hivi ukienda YouTube ukiangalia ile video utatukuta tuko watatu. Lakini katika kazi ambazo zingine ambazo zinafuata hatutakuwa tena wale watatu, tuko zaidi, yani tumeshaongezeka. Kwa sasa tumeshakuwa kama vile 6 hivi. Watu 6, na tulikuwa watatu, kumeongezeka watu wengine watatu yani hapo.
Unasema kwamba mlianza mkiwa watatu pamoja na sister zako, na kuna wimbo ambao mlikuwa mnaufanyia kama challenge, mkawa mmeutupa katika mitandao ya kijamii, na vipi pia kuna mtu ambaye alipendezwa ama raia mwema akatamani kuweza kuwasupport na aliwasupport, mkafanya aliwasupport kwenye audio ama pamoja na video pia?
Pamoja na video, yani alianza audio, tukapiga audio, pia tukaenda kumalizia na video nayo. Na pia alitusupport sana tu hadi kwenye nani kuweka mambo YouTube, kututengenezea hizo vyote nani ma account, ndo kama hivyo. Yeye mwenyewe alisimama kwa upande huo, alitusupport sana.
Kwa hiyo audio ambayo aliwasupport na hiyo video, mlikuwa bado mpo nyinyi watatu tu
Ndio tulikuwa bado tuko watatu.
au wengine walikuja kuongezeka baada ya nyinyi kupostiwa hizo video zenu?
Yes, baada ya sisi kupostiwa hii yetu video, baada ya kutoka, watu wakapenda kazi, wakasema ya kwamba na sisi tutakuja kujiunga pamoja na nyinyi ili tufanye kazi.
Au watatu wengine?
Yeah, ndo kama hivyo.
Ni mchanganyiko wa wanawake na wanaume ama wote ni wanawake watatu ambao wamekuja?
Hapana, ni mchanganyiko. Kuna wanawake wawili na mwanaume mmoja.
Kwa sasa mpo wanaume wa wanawake wanne. Vipi labda kuhusiana na swala la huyo mtu ambaye alijisikia kuwasapoti? Alikuja kuweza kuwasapoti tu kwa huo wimbo mmoja ama amekuja kama management kiupande wenu?
Ndio, alikuja kama vile anahitaji kutusapoti kwenye wimbo mmoja, lakini baada ya kuona kazi tuliyofanya alipendezwa na yeye pia, akaona hawezi akaishia pale, bora sasa atushike tu mkono, atusaidie kwa kile kidogo chake ambacho atakuwa anaweza kwetu. Kwa hiyo siwezi nikasema kama vile ni manager kwa sasa, kwa sababu gani bado tunafanya kazi yani slowly slowly slow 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 yani. Yani sijajua kama ndo ataingia moja kwa moja, lakini naamini Mungu akishakuwa tu upande wetu ataingia moja kwa moja, anaweza akatudhamini. Ndo kama hiyo.
Basi turudi tena kwenye swala la nyimbo yenu. Hivi nyimbo yenu YouTube imechukua namba ngapi?
Kwa namba sasa hapo hiyo ni ngumu. So unajua tena kazi bado tumeanza. Kwa hiyo sijua kama imechukua namba ngapi.
Vipi labda inatembea vizuri au?
Kutembea vizuri kwa upande wetu sisi tunaona inatembea vizuri kwa sababu hatukutegemea kama inaweza ikafika pale ambako imefika. Unaona, unajua kitu ambacho tumeanza bado ni mwanzo. Tulizani labda vile watu hawawezi wakaipokea vizuri. Lakini kwa sasa naona mapokezi yake ni mazuri kabisa na watu wakiendelea kuwa vile, kweli Mungu anaweza kajibu maombi. Inaweza kuwa ni vizuri sana.
Ya, tungependa kuweza kufahamu wimbo wenu ambao upo YouTube mpaka sasa hivi unafahamika kwa jina lipi?
Ndio, wimbo wetu unafahamika kwa jina la Nampenda Yesu.
Nampenda Yesu.
Yes, Nampenda Yesu ndo jina la wimbo wetu.
Kwa nini iwe Nampenda Yesu?
So nafikiri hii ni kazi yetu ya kwanza na tuliona tuweze kuweka Nampenda Yesu kwa sababu alivyofanya kwetu sisi wenyewe hatukutegemea kama inaweza ikatokea hivyo, kama inaweza ikawa kama hivyo ilivyokuwa. Kwa hivyo tuliona cha tuweke wimbo ambao unaelezea vile ambavyo tunampenda Yesu kwa makuu yake ambayo anatutendea sisi. Ndo kama hivyo.
Okay, by the way tungependa kuweza kusikiliza vile vile pia na watazamaji wana hamu, wana ile shosho ya kutaka kuweza kusikia kidogo kionjo cha huo wimbo wenu ambao tayari upo jijini YouTube. Sijui upo tayari.
Kwa hiyo unahitaji niweze kuimba?
Yeah, tunataka tuweze kupata kionjo kidogo tu cha wimbo wenu.
Haya, haina shida, nipo tayari kwa kuimba. So unaona tena nimejiandaa tu vilivyo. Kwa hiyo tunaweza tukaimba, unaweza kasikia kidogo tu cha kionjo cha wimbo wetu, unaweza nikaimba, nipo tayari.
Oh, sababu una talent ya kupiga gitaa na kuimba pia unaweza.
Ndio kabisa naweza, Mungu amenibariki.
Okay, tuanze tu.
Aliona kule kuwa sawa na Mungu si kitu cha kushikamana nacho, akaona heri ajitoe sadaka kwa ajili yangu. Aliona kule kuwa sawa na Mungu si kitu cha kushikamana nacho, akaona heri ajitoe sadaka kwa ajili yangu. Nampenda, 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 nampenda Bwana ye ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi Bwana Yesu.
Bana, umetisha sana Mr. Julius, umetisha sana. Bana, mmeweza kumsikia Mr. Julius. Huo ni wimbo wao ambao upo jijini YouTube tayari. Inasema kwamba sijui
Inaitwa Nampenda Yesu.
Nampenda Yesu. Kama unaweza kusikia hapo naimba sijui nampenda ya kitu kama na hicho. Yupo sawa. Ya, yupo sawa kabisa. So anahitaji support yenu watazamaji wote, unaweza kumtazama kupitia One Day TV. Kwa mwende msubscribe account yake kule YouTube, jijini YouTube. Wimbo wake upo tayari kule, video pamoja na audio kwa account inayofahamika kwa majina ya
Investigators Gospel.
Ya, kama mmeweza kuisikia Investigators Gospel jijini YouTube, ndio mkamsupport kijana wetu wa nguvu sana. Watazamaji wangependa kuweza kufahamu ni kipi hasa ambacho unachokihitaji kutoka kwao.
Ndio, kwa sasa sisi tunahitaji sana kushikwa mkono zaidi na zaidi kwa sababu bado hatujajipata kivile sana. So unajua management bado haijakaa vizuri sana. Kwa hiyo kama kungekuwa mtu ambaye ameguswa na kazi yetu kweli angetusaidia, angetushika hata mkono, kwa sababu hatuwezi sisi wenyewe bila kushikwa mkono. Tunaishi kwa kutegemeana. Ndo kama hivyo ningependa kuwaomba watazamaji na pia waweze kuingia kwenye nani, kwenye YouTube, waweze kutufollow kule kwenye channel yetu kule, ku like na comment, ndo kama hivyo, na kusubscribe kama hivyo yani. Watusaidie.
Channel YouTube yenu Investigators Gospel.
Investigators Gospel Music ndo yenyewe.
Ya, kama mmeweza kumsikia kijana wetu wa nguvu anayefahamika kwa jina la Julius Kambarage Nyerere, au si?
Julius. Sasa kuna nipeleka mbali.
Jina lako nafanania na rais wetu wa zamani Nyerere, Mwalimu. Tulikuwa naye Julius Kambarage hapa, mwanakwaya. Vile vile pia ni kiongozi wa investigation, kitu kama na hicho.
Yeah, Investigators Gospel. Na nilihitaji sana support yenu nyinyi kama watazamaji ambao mnapenda sana kuwapush vijana wetu. Nendeni mkampush kule jijini YouTube. Nahitaji support yenu bana. Vivyo pia usahau kusubscribe account ya One Day Yes TV. Nyuma ya kamera niko na Director Sake. Mtazamaji wako ni Fido Mafunguo, Mr Vibration. Ya bana, weka simu yako kwenye mtetemo, kitu kama na hicho. Unajua kwenye mambo kama na haya, inatakiwa simu yako kwenye mtetemo. Ya, nilikuwepo na swali moja ambalo ningependa kuweza kukuuliza. Hivi unatamani labda kundi lako liweze kuja kuchukua nafasi kama ya kundi gani kwa hapa Tanzania?
Ndio, kwa hapa Tanzania labda huko ni labda kwa hayo maeneo ya huku kwetu tuseme. Mimi wanatamani kuwa kama vile kuna kundi fulani hapa huwa linaitwa Happy Gospel. Happy Gospel hapa maeneo hapa kwetu huwa Hapa kwetu Chechenia.
Checheni.
Huwa natamani sana kuwa kama wale, yani huwa wanaimba vizuri, huwa wananibariki sana. Ndio.
Happy Gospel.
Happy Gospel huwa inaitwa Happy Gospel. Huwa nawafuatilia sana. Ndiyo.
Mbali na hii hapa Checheni, pengine tukizungumzia Tanzania nzima, wewe unapenda kufikia malengo kama malengo gani ama uje kuwa kama kundi gani?
Tanzania sijaona makundi ya magospel. Labda kwa waimbaji tu ambao wanajitegemea wenyewe.
Basi twende kwenye swali lingine. Pengine labda wewe unapendelea kuwa kama msanii yupi wa gospel?
Ndio, mimi huwa natamani sana kuwa kama vile Mathias Walichupa. Huwa namfuatilia sana yule jamaa, huwa ananibariki na yeye pia. Kwa hiyo huwa natamani sana labda siku moja nikamfikia yani, au nikawa kama yeye, au nikampita. Yani huwa naweza nikajisikia vizuri sana.
Hujawahi kufikiri kufanya hata kazi moja na yeye?
Huwa nafikiri hiyo jambo huwa limelala kwenye akili yangu. Unafikiri siku moja tu mambo yakiwa vizuri na Mungu akibless, labda inaweza ikatokea kama hivyo.
Mathias Walichupa.
Yeah, Mathias Walichupa.
Ni wimbo gani ambao labda Mathias ambao uliwahi kukukosha sana, pengine ukiusikia huwa unakufurahisha?
Mathias kuna wimbo wake hivi unaitwa kwa jina sasa ndo sijui kama nimechaguliwa na Mungu hivi sijui.
Pengine huo wimbo unaimbwaje? Maana najua tayari una ka talent fulani ka uimbaji. Huwa anaimba nani gani hivi yani?
Huu ndio, ngoja kwanza nipange kwa sauti. Huu ndio ni mzawa wake. Sawa.
Twenzetu. Mr. Julius Kambarage. Twenzetu.
Huu ndio utambulisho wangu kwamba mimi ni mzawa wa kifalme, alinijua tangu mawazoni mwake, alishanichagua niwe wa upande wake. Ugumu wa changamoto zinazonikabili hautoshi kubadili mawazo Mungu anayoniwazia. Kwa imani upo wakati ambao mema mliyopanga yatatimia, maana sijaandikiwa. Yani ndo kama hivyo jamani.
Bana yeye ameupiga mwingi Mr. Kambarage. Julius Kambarage. Bana huyu ndo Julius Kambarage Nyerere, mwimba gospel. Mathias, kufikia popote ulipo bana, kijana wetu wa nguvu sana, anatamani kuwa kama wewe. Pengine anatamani akipata nafasi ya kuweza kupata wimbo mmoja hata collab na wewe itakuwa ni vyema zaidi sana, kwa ni mtu ambaye ni best ya vile vile pia ni the first shabiki wako, kitu kama na hicho. So asante sana kwa kuweza kutusikiliza. Neno moja kwa mashabiki wa One Day Yes TV.
Mashabiki wa One Day Yes TV, au niseme tu mashabiki wa One Day Yes TV wawafollow tu, wazidi kuwafollow, wazidi kusikiliza, wazidi kupata mataarifa yani kila siku, wazidi kuwafollow, wa subscribe channel, wa like na comment, ndo kama hivyo. Yeah.
Asante sana kwa kuongeza muda wako kutoka mwanzo wa kipindi tumefika muda wa kipindi chetu. Ulikuwa nami Fido Mafunguo na Messi kwa mchipuko cha Gusa Unase, Mr Vibration. Kitu kama na hicho. Nyuma kamera niko na Sake kama Sake wagakose kwenye fundi wake. Na kama the first time usahau kusubscribe, kulike na comment hapo kwenye channel yetu One Day Yes TV. Ciao.
One Day Yes TV Online. Sisi